Kwanza tuchukue nafasi hii kuwapa pole wananchi wote na hasa ambao wamefikwa na haya maafa moja kwa moja, kwa maana ya ndugu wa wale marehemu ambao wamekumbwa na janga hili, lakini tunawapa pole pia wenzetu wa mkoa wa Morogoro, manake hili tatizo limetokea ghafla, lakini kwa kweli limetupotezea Watanzania wengi. Tukio hili si mara ya kwanza katika nchi yetu kutokea, na mara zote serikali imekuwa ikiwatahadharisha Watanzania kwamba kunapotokea tukio la namna hii wachukue tahadhari. Mnakumbuka tulishawahi kuwa na tukio kama hili mkoa wa Mbeya, nalo lilisababisha maafa mengine makubwa, lakini yameendelea kutokea matukio madogo madogo ya namna hii. Sasa kwa kweli ifike wakati wa Tanzania tujifunze kwa mifano hii halisi ambayo imekwisha kutokea. Tunapoona magari haya makubwa ya mafuta yameanguka, yameanguka kama yamepata matatizo mengine yoyote, haya magari yanakuwa yameweka vitu vya milipuko. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea sana wakati wowote. Kwa hiyo tujifunze kwa haya yanayotokea kuchukua tahadhari ili tuepushe vifo vyetu, lakini tuepushe na vifo vya wapendwa wetu na ndugu zetu wengine. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania kwa kweli, haya matukio makubwa yaendelee kutufundisha, yaendelee kutufundisha na yatupe mafunzo ambayo kila mtu anapaswa kuyaelewa, kuyatambua na kuyaenzi, kwamba ni mafundisho sahihi kabisa ambayo yanajidhihirisha machoni petu kwa kweli. Sasa kama hatutakuwa tunaendelea kujifunza kwa haya matukio makubwa, tunaingia kwenye matatizo ya taifa zima. Taifa linapoteza nguvu kazi. Hawa walikuwa ni vijana na nguvu kazi ya taifa hili ni vijana. Wengi wao walikuwa ni vijana waendesha bodaboda hapa. Taifa letu tunajua asilimia 56 ya nguvu kazi ni vijana. Kwa hiyo tumewapoteza vijana ambao wangetoa mchango mkubwa sana kwenye ujenzi wa taifa letu.